Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Mwanamke mmoja kutoka Mt Kenya kwa jina la Rachel Muthoni aliweza kumwagiwa mafuta ya petroli na kuchomwa baada ya kuchora tatuu ya jina la Rais William Ruto kwenye kifua chake, kisha kwenye chuchu, kipenda dodo, ukipenda matiti yake, akaandika William Ruto tutam. Picha ndiyo hiyo ambayo unaiona hapo kabla hajaweza kuchomwa. Aliandika William Ruto tutam, kisha akachora tatuu ya Rais William Ruto. Sasa ninaelezwa kwamba wanaume ambao walikuwa na hasira, ambao hawataki William Ruto, waliamua kumchoma moto. Of course, huyu mwanadada aliokolewa akakimbizwa hospitalini. Picha zake zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ningewaekea picha moja jinsi ambavyo amechomeka miguu, nyama zinadondoka, lakini YouTube haiwezi kukubali mambo kama hayo. Itasema hiyo ni violence na itasema kwamba hii kanda it is not fit for human consumption, ama ukipenda wananchi kutazama. Kwa hivyo sitaweza kuziweka, lakini mtazamaji wangu, wananchi wanasema kwamba hawataki kusikia mtu yeyote mwenye anampigia William Ruto kampeni. Anyway, kabla hatujasonga mbele, let me just quickly ask you, kama haujaweza kujiunga na hichi kituo, tafadhali subscribe, piga subscription, like video, alafu turn on notification. Ukifanya hivyo automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya. Hatusemi kwamba yeyote ambaye anamsapoti William Ruto eti kwamba achomwi. Hatutaweza kukubali hilo. And we are not advocating for that. That is violence. Katiba inasema kwamba there is democracy. Unaweza ukasema tutam yako na mimi ninaweza nikasema wantam yangu, kwa sababu tukutane kwa debe. Lakini wananchi wanasema kwamba this girl by the name Rachel Muthoni alikuwa anasema kwamba hakuna kitu ambacho atafanyiwa na atazidi kumpigia William Ruto kampeni. Sasa baada ya William Ruto kupandisha mafuta ya diseli na petroli, wananchi walimuuliza, inaonekana kwamba wewe mwanadada hauoni jinsi ambavyo mali au ukipenda gharama ya maisha inazidi kupanda katika taifa letu la Kenya. Wewe unapigia William Ruto kampeni asi huu, wakamchoma. This act is not good, but wakati mwingine sisi wa Kenya tuone mazingira ambapo ama mazingira ambayo tunauza jina la William Ruto. You cannot go to Mt Kenya, hauna security. You cannot go to Kisii, hauna security. Then you start now selling William Ruto, hauna security. If you want to sell William Ruto, you just come with your security. Ukienda upande some parts of Rift Valley, let's say like Nandi, hauwezi ukasema kwamba upinzani wanataka useme William Ruto. Lakini sasa kitu ambacho kilichochea wananchi hawa wakachukua sheria mikononi mwao ni gharama ya maisha. Wanamuuliza huyu mwanadada, Alhamisi bei ya mafuta iliongezeka kutoka mfano diseli ilikuwa 197, alafu petroli ilikuwa 197. Kutoka hapo petroli ikaenda 214, 16 there depending on your zone, on your area. Petroli ikaongeza, yani petroli ilienda mpaka 216, diesel ndio ilienda mpaka 246, almost 250. Mafuta hayajawahi fika kiwango hicho. Vijana hapa nje hawana kazi by the way. Mambo kama haya ndiyo yanachochea wananchi wanakasirika na wanaweza wakafanya chochote. Huyu mwanadada alichomwa kwa sababu alikuwa anampigia William Ruto kampeni, na wananchi wanasema kwamba kulingana na William Ruto hakuna kitu ambacho amefanya cha kusherehekewa. Ushuru ndio huu Anaenda kuleta mpya kuanzia mwezi wa 6, ushuru wa mitumba. And I'm not advocating kwamba watu wa TUTAM waanze kuchomwa, hapana. That is not the way to go. We as Kenyans, we have what we call democracy. But sometimes tuone, tusibishane sana, tuuane kwa watu ambao hata hawatujui. Huyu mwanadada alikuwa anampigia William Ruto kampeni. William Ruto hamjui. Sasa hivi ndio naona bloggers wa serikali, they are trying to push for the attention of William Ruto, ndio aone huyu mwanadada alichomwa kwa kumpigia kampeni. Like now this a blogger of the government known as Chebii B anasema kwamba Rachel Muthoni, the woman who went viral for tattooing President William Ruto on her body, is hospitalized after being attacked and set on fire by unknown men. Alafu akasema kwamba this is unacceptable. Even me, I condemn that. We are living in a democratic country, of course I said that, where people should be free to express their opinions. Nice. Without fear, intimidation or violence. Political differences should never lead to such inhumane acts. This madness must stop. Huyu mwanadada ameumia sana, mapicha zingine cannot even be posted. They poured petrol on her and set her on fire. Her mistake was tattooing President William Ruto and writing TUTAM siku zombo. Unaona mtazamaji wangu, sasa hivi serikali inajaribu kukemea hili, lakini lazima tuchimbue, tujue ni kwa nini wananchi wanakataa mambo ya two term. Huyu mwanadada alikuwa amechora William Ruto na akasema kwamba William Ruto ni two term, na alikuwa anajipiga kifua akisema kwamba hakuna kitu ambacho atafanyiwa. Wananchi wakakasirika, wakanunua petroli na kumchoma. Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Mafuta yako juu, bei nimewaeleza bei ambazo ziliweza kuongeza. Sababu nyingine ni corruption ambayo imetanda kwa hii serikali. Pesa zinapotea, pesa zionekane jinsi ambavyo zinatumika. Number 3 ni kazi hamna kwa vijana. Mambo haya yamekasirisha vijana. Uchumi umeharibika, pesa zinakopwa, zinatumika vibaya. Renovating State House, kusafiri kutoka sehemu moja kuelekea nyingine. Mambo haya ndiyo yamekasirisha wananchi mpaka unaona wananchi wameanza kuchomana. Wewe mwananchi, kabla haujaanza kuuza sera zako kwa watu, try to read and study how the ground is. The ground is one term. Wewe peke yako ndio uko pale unasema two term na hakuna kitu ambacho utafanyiwa. Utaumizwa kipindi serikali ikuje kukupea pole na maybe wakulipia ada ya hospitali, utakuwa umeumia. Huyu mwanadada jinsi ambavyo unamuona alikuwa mrembo sana, lakini nikikuonyesha picha ambazo ameweza kuchomwa, nywele imeungua, uso umeungua, mapaja hapa kwa miguu, nyama zinaanguka, zinadondoka. Na mtu ambaye huyu mwanadada anachomwa eti kwamba alikuwa anatetea, maybe hamjui. Kuna mwanamuziki mmoja katika taifa letu la Kenya ambaye nimependa sana kauli yake jinsi ambavyo ameweza kuiweka. Huyu mwanadada anaitwa Nyota Ndogo. Huyu mwanamuziki wa zamani Nyota Ndogo aliweza kuandika ujumbe mzuri sana, ujumbe ambao umeweza kunipendeza na nikaona ni heri tuweze kuusoma ujumbe huo. Nyota Ndogo akaandika hivi, sitaweza kuexplain sana kwa sababu ameandika Kiswahili. Ameandika kwamba huyu mrembo alitrendi kwa kuweka picha ya baba wa taifa, leo amechomwa. Ama kuna story nyingine zaidi ya hii? Ndio maana nikisema mimi hamtawahi kuniona nikipiga kifua kwa mwanasiasa. Nimekueleza huyu mwanadada alikuwa anajipiga kifua kwamba yeye ni tutam na hakuna kitu ambaye atafanyiwa. Amechomwa sasa.
Nyota Ndogo akaendelea kusema kwamba ndio maana nikisema huwa mimi hamtawahi kuniona nikijipiga kifua kwa mwanasiasa yeyote. Kura yangu siri yangu. Pesa zenye mimi nataka kwa mwanasiasa ni walete watu kula kwangu wakitoka kwa mikutano yao tu. Hivi rais wetu hahusiki hapa kabisa, tena hata hamjui huyo mwanamke, lakini machawa wake wapo kila kona. Sijui kama mnajua maana ya chawa. Chawa ni mtu ambaye anampenda Nyota Ndogo, hata umwambie nini kumchafua Nyota Ndogo hataki kusikia. Chawa ni mtu ambaye anajua kuwa Nyota amefanya makosa lakini amemkatalia kabisa, yaani shabiki damu. Kama huyu mwanadada anajua mafuta yameweza kupandishwa na serikali, lakini anasema kwamba hakuna kitu ambacho atafanyiwa. Alafu akaendelea kusema kwamba lakini huyu chawa Nyota hamjui wala hajawahi kukutana naye, but huyu chawa anaweza kuua mtu kwa ajili ya Nyota Ndogo. Hawa chawa ndio unaofaa kuwaogopa na sio rahisi. Kumbukeni kuwa mnatembea kwa vikundi wakati wa kampeni, lakini ukirudi nyumbani kwako upo wewe na wana wao, nani anakulinda? Hamna. Na mimi ndio nimesema kwamba utakapoenda kuuza serikali hakikisha kwamba uko na ulinzi. Vile vile Kenya yetu tuko na demokrasi, unaweza ukapiga kampeni mahala popote, lakini tusiumizane. Huyu mwanadada amechomwa kwa sababu ya kudraw tattoo ya William Ruto na kuandika William Ruto two terms kuzombo. In fact hata William Ruto hamjui. Maybe this woman alikuwa anataka kupata attention ya William Ruto, ampe pesa. Ona sasa amechomwa. Atakuja kupewa attention wakati ambapo ameungua, amechomwa. Wakenya wanasema kwamba petroli inaongeza, bei za bidhaa zinaongeza, alafu nyinyi mnasonga kwendapo mbele mkisema kwamba ni tutam. Hao. Huyu mwanadada of course alikosewa na yeye alikosea. You cannot dare Kenyans that hamna kitu ambacho watakufanyia. Na waliochoma huyu mwanadada walikosea. Kwa nini? Kenya yetu tuko na demokrasia. Tusifikie kiwango ambacho tunachomana kwa sababu ya mwanasiasa. Huyu mwanasiasa hakujui. Utakuwa unalala kitandani hospitalini wewe peke yako ukiuguza majeraha. Sijui wazo lako mtazamaji wangu ni lipi? Unaweza ukashauri nini haswa wale ambao wanatetea serikali? Unaweza ukawashauri nini? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.